Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Onyo kali latolewa kwa watu kubadilika tabia ili kuzuia majanga mazito duniani. Ni ripoti nzito ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Suala la madeni laongezeka barani Afrika, huku madeni ya nje ya serikali za bara hilo yakiongezeka maradufu katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Raia waonyesha hofu.
Mi nahofia nchi yetu ya Kenya imechukua deni kubwa na hatutaweza kuilipa kwa sababu ya venye wakubwa wetu wanatumia pesa vibaya.
Mbali na kuwa dhehebu la Wahindu, lakini wao huko Pakistan ndio huandaa sherehe za Waislamu hasa Washia kusherekea mwezi wa Muharram.
Na katika michezo, washindani wa tuzo ya Ballon d'Or watangazwa. Je, kutakuwa na mshindi mwingine mwaka huu ambaye si Ronaldo au Messi kwa mara ya kwanza katika miaka 10?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wanasayansi wa mabadiliko ya hali ya hewa wametoa onyo kali kabisa kuwahi kutolewa hadi sasa kuhusu athari ya kupanda kwa viwango vya ongezeko la joto duniani. Ripoti ya jopo la serikali za kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa imesema kila jamii inapaswa kuchukua hatua ikiwa kiwango cha joto duniani kinahitaji kupunguzwa ili iweze kufikia kiwango cha nyuzi joto 1.5. Jambo hili litasaidia kuepusha mamilioni ya watu athari za mafuriko ya maji na kuhifadhi viumbe vilivyo katika hatari ya kutoweka. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hizi zinaonyesha athari za jinsi joto lilivyoongezeka duniani. Wanasayansi wanazidi kuamini hasa kwamba athari za tabia za nchi ndio hizi tunazoziona hivi sasa, kama ukame, vimbunga na kila matukio mengine yanayosababishwa na hali mbaya ya hewa. Wakati wakikutana mjini Incheon, Korea Kusini, kwa kipindi cha wiki nzima iliyopita, watafiti wa mabadiliko ya tabia za nchi na wajumbe wa serikali wametoa ripoti yao kali kabisa ikielezea athari za kupanda kwa ujoto duniani kwa zaidi ya digrii 1.5 na kupanga jinsi ya kuzuia hali hiyo.
Countries need to up their ambitions and get moving now with climate change action if we're going to keep up with 5 degrees within reach.
Lazima nchi zichukue hatua tangu sasa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa ikiwa tunataka kufikia kiwango cha digrii 1.5.
Wakati hakuna mipango yote duniani inaelekea kuvunja kiwango hiki muhimu ifikapo mwaka 2030, hata hivyo kuathiri sana maisha yetu. Sehemu zenye barafu zinayeyuka. Hii inamaanisha viwango vya maji vinapanda kwa asilimia 10 zaidi ikiwa tutaruhusu hali ya ujoto kupanda kwa digrii 2. Tukiteleza kwa digrii 1.5 inamaanisha kwamba watu milioni 10 hawatoathirika na hatari za mafuriko ya maji. Lakini mpango huu sio mdogo, ni mkubwa kweli na utakuwa na gharama kubwa. Njia zinazotoa nishati zitabidi kutoa kiasi cha nishati ya umeme asilimia 85 ifikapo mwaka 2050. Hivi sasa kiwango chake ni kiasi cha asilimia 25. Hata njia za kutumia nishati mbadala, tathmini hii iliyotolewa kuhusu madhara ya mabadiliko ya tabia za nchi inatutaka kila mmoja wetu kufanya mabadiliko juu ya jinsi tunavyoishi maisha yetu. Tena hakuna kungojea, tuanze sasa. Suluma Kasim, BBC.
Na basi kutoka studio zetu za Nairobi naungana na Michika Mwenda ambaye ni mkurugenzi wa shirika la mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Karibu sana Michika. Tukianza tu kwa kifupi katika hiyo ripoti, Afrika imetajwa kuhusika vipi na mabadiliko haya ya hali ya hewa au tabia nchi?
Asante sana kwa kunialika katika studio za BBC. Ukweli hii ripoti tumeipokea sio kwa mshtuko, kwa sababu tunajua imethibitisha yale yote sisi wa Afrika tumekuwa tukiongea na tukisema badiliko lolote duniani itakuwa madhara kubwa sana kwa Afrika. Kwa hivyo ni ukweli kutakuwa na madhara makubwa, kutakuwa na janga la njaa, kutakuwa na ukame usiokithiri mipaka, kutakuwa na mafuriko mengi kupita kiasi, Na hayo yote yatakuwa na madhara kwa binadamu na kwa Waafrika kwa jumla.
Kwa hiyo kwa jinsi unavyosema, Afrika haihusiki sana kuleta hayo matatizo, hayo majanga, ni mataifa ya nje mengine, sio?
Ni ukweli Afrika haihusiki, lakini madhara yote husikika Afrika kuliko eneo lingine lolote duniani.
Kivipi? Tuelezee kidogo hapa.
Kwanza kabisa, kulingana na wanasayansi, kama hilo ripoti iliyotolewa huko mjini Seoul, South Korea, inaonyesha barabara kwamba sisi wa Afrika hatuna ile capacity ya kuweza kama mataifa mengine kama ya kigeni yale ya bara la Europa na Marekani. Kwa hivyo hapo tuko na ile vulnerability yetu ni kubwa sana kuliko ya au wengine. Kwa hivyo sasa kukiwa na madhara itatudhuru kwa sababu sisi hatuna pesa mingi sana, hatuna tuko na rasilimali lakini hatuna ule uwezo wa kifedha ya kuweza kujikinga kwa hayo madhara kama wanavyosema wanasayansi.
Tukizungumzia mabadiliko kwa mfano kwenye miji au ujenzi wa viwanda, ukiangalia barani Afrika tunajua kwamba kumekuwa na malalamiko sana kwamba lazima kupunguzwa kwa mfano hewa chafu kutoka viwanda na vitu kama hivyo, lakini barani Afrika tumefika kiwango hicho cha kuambiwa na sisi tupunguze na vitu kama hivyo?
Hiyo ndio kinara ile kubwa kabisa duniani. Tukiambiwa na tukisurutishwa Waafrika ni lazima mkate hilo joto, hiyo hewa baya, hiyo hewa chafu. Lakini ukiangalia nchi pale hiyo hewa chafu sana inatoka, ile ya carbon dioxide na zingine zote hawataki, kwa sababu wanataka kuishi yale maisha walikuwa wanaishi kitambo. Na hiyo ndio ile shinda tuko nayo sisi wa Afrika. Tumefanya mengi sana kulingana na ule uwezo tuko nao, lakini huko ukienda Marekani sasa hii ile shinda tuko nayo, nchi ya Marekani imejiondoa katika ule mkataba wa Paris.
Naam. Naam. Shukran sana.
Ukiangalia nchi zingine hawataki kuweka pesa ile ya kusaidia nchi kama za Afrika.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo tuko na shinda. Hii ni shinda ya kisiasa.
Shukran sana. Huyo ni Michika Mwenda, mkurugenzi wa shirika la mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mgombea wa urais wa Brazil anayependelea siasa za mrengo wa kulia ambaye ilibaki kidogo tu ashinde moja kwa moja katika uchaguzi uliofanyika Jumapili amesema atapunguza idadi za wizara za serikali na kuyabinafsisha makampuni ya serikali ikiwa atachaguliwa katika duru ya pili ya uchaguzi. Jair Bolsonaro alishinda kwa asilimia 46 za kura na anakabiliwa na shindano la kumpata mshindi dhidi ya mgombeaji anayependelea siasa za mrengo wa kushoto Fernando Haddad mwishoni mwa mwezi huu. Watu wasiopungua 60 walikufa na wengine wengi walipata majeraha mabaya ya kuunguzwa na moto mwishoni mwa wiki baada ya gari moja la mafuta kugongwa na gari jingine katika barabara kuu magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ajali hiyo ilitokea kwenye barabara kuu inayounganisha mji mkuu Kinshasa na bandari pekee ya nchi hiyo Matadi katika bahari ya Atlantic. Tuzo ya uchumi ya Nobel wametunikiwa William Nordhaus na Paul Romer wa Marekani. Wachumi hao walitambuliwa kwa mifano yao walioonyesha ambayo inaunganisha mabadiliko ya hali ya hewa na mageuzi ya kiteknolojia na ukuaji endelevu wa uchumi. Jopo la waamuzi lilisema kuwa kazi yao ilishughulikia baadhi ya matatizo makubwa kabisa ya dunia. Ripoti mpya inasema kuwa madeni ya Afrika yameongezeka kupita kiasi, huku fedha wanazolipa kila mwaka ikiongezeka maradufu katika miaka miwili iliyopita. Ripoti hiyo kutoka taasisi ya Uingereza Jubilee inayopinga utegemeaji mikopo imesema kuna hofu kubwa kwa serikali hizo zinachukua mikopo kufadhili miundombinu na hivyo kujinasa katika mitego tofauti. Idadi kubwa madeni hayo yanatoka taasisi kubwa za kifedha kama vile Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF.
Ripoti hii inaangazia ni nani anaidai Afrika na imeonyesha kuwa China inatoa mikopo kwa urahisi, lakini pia nchi za Kiarabu na Ulaya zinatoa mikopo kwa wingi barani Afrika. Pia maelezo yanasema kuwa japo kiasi cha deni lao Afrika limeongezeka, sio sahihi kuwa China ndio wadeni wakubwa zaidi Afrika, kwani wamechangia 20% pekee ya deni lote la Afrika. Serikali nyingi za Afrika kwa sasa zinakopa kutoka kwa sekta binafsi kiasi cha 32% ya madeni yao, huku wakilipishwa kwa riba ya juu zaidi ya 55%. Deni la Uchina linachangia 20% pekee, huku wakitoza riba ya chini ya 17%. Miongoni mwa nchi zinazodaiwa kuwa na deni kubwa katika bajeti yake ya mwaka ni Kenya. Nchi hiyo imekopa kutoka kwa sekta mbalimbali na serikali zingine za nje ikiwemo China, na kusababisha wananchi wake wengi kuelezea hofu juu ya kuongezeka kwa gharama ya maisha kutokana na madeni. Tumewauliza baadhi ya wakazi jijini Nairobi hofu yao kubwa ya kuwa na deni la taifa ni nini?
Na ile huzuni kwamba Kenya imechukua deni kubwa sana kutoka Uchina, na kwangu sioni kama Kenya tutaweza kulipa hiyo deni, kwa maana hiyo deni ni kubwa sana. Tena hizi madeni tunaona kila mwaka ni deni, kila mwaka ni deni. Hasa sioni hata tukiendelea, hata vyenye zile investment ambazo serikali imeweka, sidhani tutaweza kulipa hiyo deni.
Mi nahofia nchi yetu ya Kenya imechukua deni kubwa na hatutaweza kuilipa kwa sababu ya venye wakubwa wetu wanatumia pesa vibaya.
Wanasema wanatusupport, lakini tunaona wana hidden agenda. Sijaamini sana kama wana support reality, kwa sababu ukiwa una support mtu na hiyo mtu imeshinda wewe kulipa deni, inafaa ingine wevu. Unaona hii ndugu yangu ameshindwa, ndugu yangu nikufanye namna gani? Nikuwevie sasa ama tuongeze ingine, unaona? Na ameona African ni chini sana.
Yeah, nahofia sababu itafika wakati unajua wa normal investment ya Kenya hapa itakuwa sasa yani buried, ndio sasa China nao waanze kuinvest vitu zao hapa.
Naam, basi ni baadhi ya wakazi huko jijini Nairobi. Na sasa naungana na Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Said, umesikia wakazi hao. Kama ulivyosikia malalamiko, wengi wanakuwa na wasiwasi hasa na China inavyokopesha Afrika. Unadhani huo wasiwasi, wanastahili kuwa na wasiwasi wa namna hivyo?
Bila shaka wanastahili kuwa na wasiwasi huo, na hii inatokana hasa na namna ambavyo tawala nyingi za Afrika zimekuwa zikitumia hiyo mikopo ambayo wamekuwa wakitoa katika mataifa mbalimbali ikiwemo taifa la China. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba hofu ya wananchi imejikita zaidi kwamba ni namna gani mikopo hiyo inatumika ili kuweza kuleta tija kwa wananchi mmoja mmoja katika mataifa husika. Hasa endapo tija hiyo haiwezi kuonekana kwa wananchi na halafu wakasikia taarifa kwamba mataifa yao yanazidi kukopa na uwezo wa kuweza kulipa mikopo hiyo unapokuwa ni hafifu, wengi na watia hofu. Hilo ndio ambalo linaonekana kwa Waafrika walio wengi.
Kwani Saidi, kuna tofauti gani kati ya mikopo inayotolewa na China na kama tulivyosikia ni 20% tu katika mikopo yote barani Afrika na mikopo inayotoka labda bara la Ulaya, Marekani na kwingineko, tofauti zake ni zipi?
Tofauti kubwa ambayo inaonekana ni masharti yenyewe ambayo yanaambatana na mikopo hiyo, ndiyo ambayo inaitofautisha China na mataifa mengine pamoja na taasisi kubwa za kifedha za dunia, kwa sababu taifa la China mtindo ambao limeutumia katika kutoa mikopo yake kwa bara la Afrika tunaweza tukaita kwamba ni ule mfumo wa bidhaa kwa bidhaa, kwa maana ya kwamba wanakupa mkopo wao, lakini masharti yao wameegemeza zaidi katika baadhi ya rasilimali kama dhamana ambazo zinapatikana katika bara la Afrika, kwamba ndo zinakuwa dhamana katika mikopo hiyo. Kwa hivyo wananchi wengi wa Afrika wanapotizama masharti ya namna hiyo, japo kwa viongozi wengi wa mataifa ya Afrika wanaona kwamba ni masharti nafuu, lakini kwa wananchi wa kawaida wanaona kwamba kuwekwa dhamana kwa rasilimali zao za asili kama madini na baadhi ya taasisi kubwa za kiserikali za baadhi ya mataifa kama dhamana kwa ajili ya mikopo hiyo, na mikopo hiyo mataifa hayo yanapokuwa na uwezo dhaifu wa kuweza kulipa madeni hayo, Wananchi wa kawaida wanaingia wasiwasi kwamba pengine inaweza ikawaletea athari. Sasa hii ya China inatofautiana na ile ambayo inatoka katika nchi za magharibi ama katika taasisi kubwa za kifedha za kimataifa, ambao wao masharti yao makubwa zaidi huwa wanahimiza katika utekelezaji wa demokrasia, masuala kama ya utawala bora, haki za binadamu na masuala mengine kama hayo. Kwa hivyo wanapokupa mkopo wao, wao wanajaribu kuangalia kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukatekeleza masuala kama hayo. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo inaweza ikawatofautisha kidogo China namna mikopo yao wanavyoitoa na ile mikopo inayotoka katika mataifa ya magharibi pamoja na taasisi kubwa za kifedha za dunia.
Shukran sana Saidi Msonga, huyo mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi. Bila shaka tuna mengi, lakini muda unatutupa mkono. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wanasayansi mabadiliko ya hali ya hewa wametoa onyo kali kabisa kuwahi kutolewa hadi sasa kuhusu athari ya kupanda kwa viwango vya ongezeko la joto duniani. Ripoti ya jopo la serikali za kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa imesema kila jamii inapaswa kuchukua hatua. Ripoti mpya inasema kuwa madeni ya Afrika yameongezeka kupita kiasi, huku fedha wanazolipa kila mwaka ikiongezeka maradufu katika miaka miwili iliyopita. Ripoti hiyo imetolewa na taasisi ya Uingereza ya Jubilee inayopinga utegemeaji mikopo. Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea kufuatia uchaguzi wa urais nchini uliofanyika jana Jumapili nchini Cameroon. Rais wa muda mrefu Paul Biya anawania muhula wa 7 mamlakani. Matukio ya ghasia yalitawala upigaji kura katika majimbo mawili yanayozungumza Kiingereza ambayo yamekuwa katika mgogoro wa kutaka kujitenga kwa karibu miaka miwili. Hata hivyo, tume ya uchaguzi inasema matokeo ya upigaji kura hayakuathiriwa. Dina Gahamaji anasimulia zaidi.
Mitaa ilitelekezwa na biashara zikafungwa wakati wa Kameruni walipokuwa wakipiga kura. Rais aliyepo madarakani Paul Biya anataka kurefusha zaidi utawala wa miaka 36, anakabiliwa na wapinzani.
Sisi kama vijana tumekuwa tukilia sana, tunatamani fursa ya kupata kazi nzuri nchini, na ninaomba yoyote atakayeingia madarakani, hata kama ni rais wa sasa, tunaomba mambo yabadilike.
Tume ya uchaguzi inasema mbali na majimbo mawili yanayozungumza Kiingereza, uchaguzi ulifanyika vema. Maafisa hawakujibu kuhusu madai ya wizi wa kura kutoka kwa upinzani. Kila kura inayohesabiwa sasa inasababisha wasiwasi na hatari ya kuzuka kwa ghasia. Baraza la Katiba lina hadi siku 15 kutangaza matokeo ya uchaguzi. Serikali imetoa onyo kali.
Kila aina yoyote ya upinzani wa maamuzi ya uchaguzi ulio kinyume na katiba hautavumiliwa.
Na hivyo ndivyo matokeo ya uchaguzi yanavyosubiriwa. Dina Gahamanyi, BBC.
Muharram ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu ambayo tumeshauanza tayari. Ni miongoni mwa miezi mitukufu inayoadhimishwa kwa sherehe mbalimbali. Waislamu wa madhehebu ya Shia hufanya sherehe za kumkumbuka mjukuu wa Mtume Muhammad Hussein, amani iwafikie, aliyeuawa katika mwezi huu. Lakini katika mkoa mmoja nchini Pakistan, jamii ya Wahindu huadhimisha sherehe hizi na majirani zao wa Shia, kama anavyoeleza Wazir Hamsin.
Farasi huyu ni mfano wa farasi aliyepanda mjukuu wa Mtume Muhammad anayeitwa Hussein wakati wa vita ya Karbala takriban karne 14 zilizopita. Waislamu wa madhehebu ya Shia wanaoomboleza kifo cha Hussein na familia yake, lakini ni jambo la aina yake kwa Mukesh Mama ambaye ni wa dini ya Kihindu.
Hussein se ishq hai, mohabbat hai.
Tunampenda Hussein, tunamwenzi sana. Hussein hakuwa tu kwa ajili ya Waislamu, alikuwa na ujumbe wa mapenzi na utu kwa wote.
Wahindu ni wengi katika eneo la miti, lakini wanajumuika katika tamaduni za mwezi mtukufu wa Muharram sanjari na majirani zao Waislamu. Eneo la Sindh Kusini pia lina idadi kubwa ya Waislamu wa madhehebu ya Sufi. Ashwarlal ni mwanamuziki wa nyimbo za asili. Yeye pia ni wa dini ya Kihindu, lakini huzuru misikiti ya Kishia kwa siku 10 wakati wa mwezi wa Muharram kutumbuiza watu kwa mashairi ya kuomboleza.
कोई एतराज़ वगैरह नहीं है, नहीं इनका एतराज़ है, नहीं हमारा एतराज़ है।
Hakuna mtu yeyote anayepinga hilo, si Muislamu, si Muhindu. Wahindu wanazuru misikiti ya Shia na kuvaa nguo nyeusi, na kama mtu akisema lolote dhidi ya hiyo, tunapuuza tu.
Mkusanyiko mkubwa unafanyika tarehe 10 ya mwezi wa Muharram.
Watu hubeba bendera nyeusi na kupiga vifua vyao. Muhindu mwingine, Mohanlal, ni msimamizi wa hekalu la Kiislamu na anaandaa chakula kwa watu waliojumuika katika sherehe.
हमारे पास न्याज नगर चलता रहता है और मुहर्रम का हम बड़ा एहतराम करते हैं, उनके काफ़िले में जाते हैं, उन जो काफ़िले वाले भी आते हैं तो उनको भी हम न्याज नगर करा के रवाना करते हैं।
Tunagawa chakula siku nzima. Tunaheshimu sana tamaduni hizi. Tunashiriki katika sherehe hizi na kuwapa chakula pia.
Na wanarudisha heshima hii. Waislamu sio tu wanawakaribisha Wahindu katika misikiti yao, pia hujumuika nao katika sherehe zao za kidini. Madhehebu ya Sufi ambayo husisitiza ujumbe wa kuvumiliana yamekita mizizi hapa. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Beryl Wambani na taarifa za michezo. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Nyota wa Juventus Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji waliotajwa kuwania tuzo la Ballon d'Or mwaka huu. Ndio huyu hapa. Waandaji wa tuzo hiyo wamekuwa wakitangaza wachezaji watakaowania tuzo hiyo mwaka huu kwa mafungu siku nzima leo hadi wafike wachezaji 30. Sergio Aguero wa Manchester City ni miongoni mwa wachezaji 6 wanaocheza ligi kuu ya England ambao wanashindania tuzo pamoja na Kevin De Bruyne, mlinda lango wa Liverpool Alisson na mshambuliaji Roberto Firmino. Pia kuna wachezaji wa Chelsea N'Golo Kante na Eden Hazard ambaye amevuma sana msimu huu, na hata mshambuliaji wa Tottenham Harry Kane aliyeisaidia sana nchi yake England katika kombe la dunia. Luka Modric aliyeshinda tuzo ya FIFA la mchezaji bora wa kiume pia ameorodheshwa. Mshambuliaji wa Wales Gareth Bale anayechezea Real Madrid pia ametajwa pamoja na wenzake Karim Benzema na Thibaut Courtois. Sherehe ya kumtangaza mshindi itafanyika mjini Paris tarehe 3 Disemba. Washindi wa awali wa Ballon d'Or Ronaldo na Messi wametawala tangu mwaka 2008. Ronaldo ameshinda tuzo hiyo mwaka 2016 na 17. Mchezaji bora wa kike duniani pia anatunikiwa kwa mara ya kwanza kutoka kwa orodha ya wachezaji 15 bora wa kike iliyotolewa, na baadhi ya wale wameorodheshwa ni kama huyu hapa Lucy Bronze wa England. Huku ligi kuu ya England ikienda muda wa mapumziko kwa mechi ya kimataifa, timu tatu za juu zina alama 20 na zinatenganishwa tu na tofauti ya mabao. Manchester City iko kidedea licha ya kutoka sare tasa na Liverpool iliyo katika nafasi ya tatu. City ilikosa nafasi ya kuzoa alama zote tatu baada ya Mahrez kukosa penalti katika dakika za lala salama. Meneja Pep Guardiola amemuomba radhi Gabriel Jesus kwa kutomchagua kupiga penalti hiyo. Chelsea iliyocharaza Southampton mabao 3-0 inashikilia nafasi ya pili. Arsenal iko katika nafasi ya 4 huku ikiendelea kuandikisha matokeo mazuri kwa kushinda mechi ya 9 mfululizo baada ya kuichabanga Fulham mabao 5-1. Mechi iliyowasisimua mashabiki wa soka mwishoni mwa wiki ni ile ya Manchester United dhidi ya Newcastle. Mashetani wekundu walibadili matokeo na kuwashinda wapinzani wao kwa mabao 3-2. Moja ya bao hilo lililofungwa na Paul Pogba, na sasa wako katika nafasi ya 8 na pointi 13. Licha ya ushindi huu, tetesi bado zinanoga kuhusu hatma ya meneja wa timu hiyo Jose Mourinho. Baada ya mechi 8, jedwali ya ligi kuu England liko hivi. Na upande wa pili wa msimamo kwenye jedwali ni kama unavyoona hapo, Cardiff ikiwa mkiani kabisa. Ni hayo tu Zuhura katika michezo.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo, na mpaka hapo hatuna cha ziada. Mimi ni Zuhura Yunus,
Na mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
mlale unono.